Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, happy 88 day, ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana ndani ya Sports Gear. Tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumza zile gia za kimichezo, lakini kwa sisi wale wakulima pia hii ni siku yetu ya kuendelea kujidai, tunaendelea kutamba, alafu kila kitu kinakuwa vizuri kabisa tukiazimisha siku yetu hii. Ni inatuhusu wale tunaolima, tunaofuga. Hii ndo siku yetu. Akina Ayubu, akina Juma hapa hawezi kuelewa, hao mawakala washazoea vitu laini laini. Hawezi, hapana, hauwezi kuwa na hiyo nguvu.
Wakala naye analima. Wakala analima. Sasa mimi si niko mjini, nimekodisha mashamba Ifakara.
Huwezi kuwa na hiyo nguvu.
Nalima mpunga kule.
Ukishakuwa wakala tu, ndugu yangu, umezoea pesa nyepesi, huwezi kulima.
Sasa pesa naipata huku naenda kuinvest kule.
Sio rahisi. Sio rahisi.
Yaani mfanyabiashara anaweza akagusa chochote kile.
Na wakati huku wewe huku hivi huku una pesa nyepesi ambayo unajua nikiinvest huku pia itanizalishia zaidi, ambapo situmii muda, sitoi jasho.
Kumuingizia pesa.
Mimi ni kazi yangu kumchukua mtu huku kumpeleka huku, nimpeleke huku, nimpeleke huku. Utapata akili ya kulima.
Ili uweze kupata utajiri, hakikisha pesa yako unaicycle kwenye chochote ambacho kitakuongezea pesa yako. Kwa hiyo mimi napata pesa kwenye uwakala, sawa, lakini ile pesa ambayo naipata kwenye uwakala naenda kuwekeza kwenye sehemu nyingine. Ndipo na mashamba kadhaa Ifakara, nalima kule, na nilikuwa na mpunga.
Okay. Unalima nini? Okay.
Alafu mimi nalima ile vice versa is true, kwa sababu watu si wanasubiri mvua zianze kunyesha. Yaani utaratibu wa kuandaa mashamba mwezi wa 10. Sasa mimi wanapovuna wao, mimi ndo nalima. Yaani wao wakishavuna mimi nalima. Wakisubiri wao kule muda wa kwenda kulima, mimi ndo navuna. Kwa hiyo naona tunapopishana. Na nataka pia ni expand hii issue yangu ya kulima niende mpaka Malinyi kule.
Okay.
Kule pia kuna na asili yangu kule.
Okay.
Mzee wangu ametokea kule. Kwa hiyo kule pia kuna mashamba ya familia yapo kule.
Yaani uwakala upo kwenye vitu vingi. Mfano mimi ninapotoka Tabora kule, na maana sasa hivi ni msimu wa matikiti, kwa hiyo inawezekana zikawa zinakuja fuso, mimi ndo nikaa na direct. Bwana, fuso inayokuja inatakiwa tukutane veterinary kule sokoni. Umeelewa? Kwa hiyo ni sehemu pia ya uwakala.
Wakala unaendelea.
Itafika sehemu watu watahitaji sigara ndogo, tumbaku inatoka kule. Kwa watu nitakuwa nawaelekeza, jamani, sehemu sahihi ya kuuza biashara tumbaku sehemu hii.
Ni huku bwana.
Kwa umeelewa? Kwa sasa wakala upo kwenye vitu vingi na uwekezaji pia upo kwenye
Sasa ndugu yangu angalia. Ndugu yangu angalia. Angalia. Wewe wakala wako angalia.
Bora Juma amekubali kwamba mimi bwana mimi sio mkulima, ila mimi kwenye uwakala wangu unaingia mpaka kwenye kilimo.
Sasa mimi ninapokuwa na wasiwasi wakala wake, kwa sababu unaweza ukashangaa wanasema hata mke mtu kimtaka tumie wakala.
unalima.
Wakala si mtu wakati.
Hiyo sasa hakuna. Kwa mfano umeona video ilikuwa ina trend jana. Nani picha inayomhusu last born wetu Faisal, ile picha kashika katoni zile za juisi. Unaona ile nani caption ya juu watakuwa wanaandika, yaani kama Azam ameweza kumbebesha mizigo ya katoni za juisi, ipo siku hili jambo atamwambia mama yake.
Basi sawa bwana, sisi hapa tuko hapa kwa ajili ya kupiga stori za kimichezo za hapa nyumbani, lakini pia barani Ulaya, huku pia tukiangalia yaliyoandikwa kwenye kurasa za magazeti, tukiangalia gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Sport Extra kwa leo hii, nini ambacho ameandika utakuja kujadili hapa. Tuna mengi sana ya kuzungumza leo hii. Lile sakata la Moses Phiri tunakuja kuligusia ndani hii leo hii kwenye gia yetu nambari 1.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, tunaipiga yetu ya kwanza leo hii tukiwa tuko sambamba kabisa na PMBet ambao anakuletea promotion kubwa ya Royal Sport, ambapo kila wiki pikipiki zinatoka kwa yule mshindi wa kwanza kwenye leaderboard, lakini kuanzia mshindi wa pili mpaka wa tano wakiondoka na simu janja za mkononi, na kuanzia mshindi wa sita mpaka wa 100 hao sasa wakiondoka na vitita vya pesa tofauti tofauti kulingana na level ambayo wewe utakuwa umeshinda. Ni rahisi sana kucheza tena, especially kwa kipindi kama hiki ambacho ligi zinarejea. Basi wewe unachofanya ni kutengeneza mkeka wako vizuri, alafu mkeka wako ukishatika unahesabu points ambazo utakuwa umezipata, na kwenye leaderboard pale inazungumza, haidanganyi. Leaderboard inaonyesha mtu mwenye alama nyingi mpaka mtu wa mwisho kabisa inamuonyesha pale na kwa namna gani ambavyo ameweza kushinda. Kwa hiyo mtu wa kwanza anaondoka na pikipiki, wa pili hivyo anaondoka na simu, mpaka wa tano, na wengine wote wanaondoka na vitita vya pesa. Hiyo inakuwa ni tofauti Na kile ambacho umekipata kwenye mkika wako, yaani mkika wako umetiki vizuri, alafu sisi tunakuongezea saa nyingine ili uendelee kubashiri na PMBet. Lakini sasa kwenye kuzungumza, kama ambavyo nilikwambia, tuko na Ayubu Mganda pamoja na Juma Shaban. Leo hii tunaanzia kwenye hili sakata la Simba ambalo linazungumzwa. Jana imekuwa ni story kubwa sana ikizungumzwa hapa na pale, huku huyu akisema hili, huyu akizungumza lile kuhusiana na Moses Phiri. Nini ambacho kinaendelea kati ya Moses Phiri, tukimweka hapa Moses Phiri, alafu hapa tunamweka kocha, alafu hapa tunaweka uongozi kama uongozi kwa ujumla. Mashabiki wanauliza kwa nini Moses Phiri hapewi nafasi kuanza kwenye kikosi? Kwa nini Moses Phiri awe mtu wa kusugua bench? Ni performance au ni nini ambacho kimemluka hapo kutoka kwa Moses Phiri akarukwa kocha ikaenda moja kwa moja kwa uongozi, wengine wakidai ni masuala ya madai ambayo Moses Phiri amekuwa akiwadai pesa kutoka kwenye uongozi wa Simba Sports Club. Kipi ni kipi hapa?
Mimi kwangu mimi of course sitaki amini kwamba Moses Phiri hana kiwango cha kucheza kwenye kikosi cha sasa cha Simba. Kwangu mimi of course hata wale washambuliaji ambao wapo pale katika klabu ya Simba bado Moses Phiri ana uwezo wa kuwa challenge wote, sio tu kuwa challenge, akaweza akacheza mbele yao. Mimi ninaamini hivyo, ninaamini ana huo ubora, kwa sababu tukirejea tu nyuma kidogo kabla hajaumia, huyu Moses Phiri ndio mchezaji ambaye alikuwa akiimbwa zaidi pale Simba, na tunakumbuka combination yake yeye na Chama ilikuwa ni deadly katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pale alipoumia kuna stories zikaanza kutokea kuhusiana na madai yake, ndipo tukaanza kuona kupotea kwa Moses Phiri kukaanzia pale. Na kipindi ambacho Moses Phiri aliumia alikaa nje kwa muda mrefu kidogo, aliporejea mazoezini tukawa tunaambiwa kwamba yuko fiti kuanza, yuko fiti kuanza. Baadaye akaja Jean Baleke Otos, tukaona kama Moses Phiri amepotezewa. Kwa hiyo moja kwa moja kwangu mimi ninaamini hata kama Moses Phiri anakuwa yuko fiti 80%, bado ana uwezo wa kuiongoza Simba na kuweza kufunga magoli for fun, sababu naamini ni mchezaji ambaye technically yuko vizuri, ni ana uwezo wa kupiga miguu yote kwa usahihi, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kujitengenezea nafasi na kufunga na kutengeneza nafasi kwa wengine.
Okay.
So hii issue ya Moses Phiri kutokuanza kwenye kikosi cha Simba ni issue ambayo imekaa kisiasa zaidi kuliko uhalisia wa kiuchezaji wa mchezaji husika.
Tunavyozungumza sasa imekaa kisiasa. Ni nini ambacho kinaendelea hasa kwenye hizi siasa, Juma?
Kuna kitu kimoja ambacho tunatakiwa pia kuweza kukiangalia kwa sababu kama Ayubu ameweza kuzungumza kwamba yeye pia haamini, na mimi si miongoni mwa watu ambao naweza nikaamini kwamba moja kwa moja Moses Phiri kwamba hana nafasi katika upande wa kikosi cha kwanza na ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu tumeona mifano mingi baada ya kuumia na kuweza kurejea. Amerejea muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku hakuweza kupata bahati ya kuweza kuwa sehemu ya kikosi ama kuwa sehemu ya mipango ya timu ya kocha Robertinho. Lakini ukiangalia pia John Raphael Bocco aliumia na baada ya kupona alirejea akawa ni sehemu ya kikosi. Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwenye issue nzima zaidi ya kisiasa na issue nzima zaidi ya madai ya kwa upande wake, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba katika signing fee ambayo alisaini na upande wa klabu ya Simba alipewa mzigo nusu. Kwa hiyo baada ya kuanza kudai sehemu ya mshahara, sehemu ya mzigo wake ambao ulikuwa umebakia, nadhani ndio lilipoanza tatizo. Na hii hauwezi ukashangaa kwa sababu ukiangalia ndio imekuwa ni desturi ya vilabu vyetu kwamba wanapowasajili wachezaji wengi kutoka nje, kwa asilimia kubwa huwa hawapi pesa ya moja kwa moja kutokana na namna ambavyo ya performance. Wanaangalia vitu vingi, wataangalia nidhamu ya mchezaji, lakini pia watakachokiangalia zaidi ni performance yako ndani ya klabu yao, kwamba wamekusajili, wamekutoa huku ulikuwa mfungaji bora, lakini baada ya kwenda katika upande wa klabu yao utalipa kile ambacho walichokiona kule mwanzo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinapelekea wachezaji wasipewe mzigo wao moja kwa moja, lakini nadhani pia hata kwa upande wa Simba wanajaribu pia kuweza kulihandle na kuweza kupunguza pressure, kwa sababu nilikuwa sioni haja kama Simba hawana mahitaji ya Moses Phiri, kwa nini waendelee naye kuwa naye? Kwa sababu unagundua kitu kimoja, katika dirisha hili la usajili wachezaji wengi sana wameenda zaidi kwenda kuwavunjia mikataba na wengi zaidi wameingia gharama mifukoni kwa ajili ya kwenda kuwalipa wala wachezaji. Kuna wengine ambao walikuwa wanadai mpaka tiketi za kuweza kuwarejesha Katika mataifa yao na bado ilikuwa ngumu. Mfano mzuri Nelson Okwa alikuwa analalamika hakuweza kupata tiketi, hakuweza kumrejesha kwao. Kwa hiyo ukiangalia ile budget ya usajili ambao wameweza kufanya Simba katika huu msimu na waanze tena kuanza kuvunja mikataba kwa upande wa baadhi ya wachezaji, inawezekana pia ilikuwa inawawia vigumu sana kwamba lazima mlipe deni na mlipe sehemu ya mkataba ambao ulikuwa umefanyaje umeweza kusalia. Ndio kitu pekee ambacho kilikuwa pia kinapelekea kuona kusuasua kwa dili ya Sawadogo pamoja na Simba. Watu wengi walikuwa wanasubiri kuona akipewa thank you, lakini uongozi bado ulikuwa unapambana kuhakikisha kwamba wanafikia maelewano yao kwenda kumlipa. Kwa hiyo
Hivi hii yani inakuwaje kuwaje hii tunaendelea kucheza hizi games ambazo kama tunajitekenya wenyewe tunacheka. Yani mchezaji anakudai wakati huo huo hujamlipa, ana deserve, ana haki, yani hiyo ni haki yake yeye kudai kile ambacho wewe ulistahili kumpa. Kwa hiyo yeye kukudai bado unatoa demand kwamba huyu mchezaji kwa sababu anatudai basi asipate nafasi ya kucheza, kwamba ulitaka mchezaji aendelee kucheza bila kudai stahiki yake, alafu unategemea huyu mtu aendelee kuperform, aendelee kukupa matokeo kadri siku zinavyozidi kwenda.
Na hiki ni kitu ambacho mimi naanza kukubaliana na baadhi ya wachezaji wa nje ambao wanakuwa ni very stubborn notorious kwenye njia ambazo wanazitumia kuzidai hizi timu.
Kweli? Yeah.
Mfano mzuri ni Chama. Chama anajua kuwachachafya viongozi wa Simba na akiwa na madai yake akai tena nchini, anaondoka zao anaenda Zambia, anaondoka zake kwenda nchini kwake Zambia. Viongozi wanaanza kuhaa ili kuficha ile aibu ya Chama ameondoka kwa sababu anaidai Simba, waga wanatafuta namna ya kumalizana naye kwa haraka kabisa, kwa sababu Chama ndo kipenzi cha mashabiki wa Simba.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri waache kutengeneza bias, yani waache kutengeneza favoritism kwamba huyu kwa sababu ndo kipenzi basi tumtimizie matakwa yake kwa haraka ili mradi hali isichafuke kwenye klabu ya Simba. Nafikiri wachezaji wote ambao wanaitumikia Simba wako sawa, kwa sababu Chama hawezi akawa ndo Simba pekee. Chama acheze namba 5, Chama acheze namba 4, acheze namba 6, akacheze ushambuliaji. You need pattern ambayo wataweza kucheza kwa pamoja ili kuweza kwenda kutengeneza timu. Mimi nasema Simba wanajipiga risasi wenyewe mguuni kwa sababu Chama hachezi kwenye mashindano haya ya ngao ya hisani. Tunakumbuka anasimama michezo mitatu adhabu. Kwa hiyo kama wangekuwa na Moses Phiri yule ambaye fit and firing, pengo la Chama usingeweza kuliona kabisa, kwa sababu angeweza kucheza na washambuliaji wawili kwenye kikosi ambacho kitaanza, Jean Baleke na Moses Phiri, na kusiwe na wasiwasi wowote, kusiwe na tatizo lolote, kwa sababu Moses Phiri anaweza kucheza as a lone striker, anaweza kucheza as a second striker. Kwa lile pengo la Chama usiweze kuliona. Lakini pia endapo Jean Baleke Otosi ataumia, mshambuliaji pekee ambaye ni Deli anapokuwa mbele ya lango la timu pinzani ni Phiri pekee. John Bocco uwezo wake wa kufunga hauko up there, lakini pia umri wake pia ni tatizo, hawezi kuendana na mikiki mikiki ya michezo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Shaban Chilunda, yes, ni mshambuliaji mzuri, lakini yupo kwenye ile level ambayo tulikuwa tunaifahamu akiwa anachipukia? No. Kwa unaona bado Moses Phiri ni part and parcel la kikosi cha Simba 100%. Viongozi waache kujipiga risasi wenyewe, kwa sababu kuna muda utafikia utamhitaji Moses Phiri. Utamshawishi vipi mchezaji aweze kutumikia kwa moyo wake wote? As long as ulitengeneza ubaya kwake yeye na mashabiki, lakini pia umemshushia CV yake kwa kumweka nje kwa makusudi kabisa, kitu ambacho viongozi bado wanafanya vitu in a very primitive way wakati tunaelekea kwenye zama mpya za mpira.
Hebu nikumbusheni kitu. Situation ya Okra wakati anatoka Simba ilikuwaje?
Kwa madai yake yeye mwenyewe anadai kwamba hakupata muda mzuri wa kucheza kwa sababu kama yeye mwenyewe anazungumza kwamba kipindi cha Zolan Manki walikuwa wanapatiwa nafasi wachezaji wote ambao walikuwa ni sehemu ya wageni wa kikosi cha Simba, na baada ya kuondoka Zolan Manki utaratibu ulienda ukabadilika. Viongozi walikuwa na kikosi chao ambacho wao wanachoamini kwamba hichi ndo ni cha ushindi, na nadhani kila mmoja alikuwa anashangaa kwa nini miaka hii bado tena viongozi wamekuwa ni sehemu ya pati ya utengenezwaji wa kikosi cha ushindi zaidi.
Hebu unajua kwa nini sasa nimuulize about Okra?
Yeah.
Kuna comment moja niliona ya Okra jana, alicomment kwenye page ya mwandishi ambaye si Mtanzania.
Mickey Junior kama mnamfahamu huyu jamaa.
Yeah.
Yes, akawa amecomment. Mickey aliposti kuhusiana na Phiri pia. Akauliza nini kinaendelea kwa Moses Phiri na Simba. Okra aka comment kwenye ile post akaandika, "Never give up. Moses Phiri, God will fight for you." You see? Yaani nilivyosoma hii comment nikasema okay, kuna kitu ambacho lazima kitakuwa kinaendelea.
Kuna kitu.
Yaani hii comment ya Okra inaweza ikawa ni confirmation ya kwamba pengine kuna some communication ambazo zinaendelea kati yao, alafu anafunguka kwake akamwambia ni nini ambacho kinaendelea mpaka mtu akafikia kwenye hatua hiyo.
Matatizo. Na Justa, hii tabia ya viongozi wa Simba, hii tabia ya huu Uswahili wanaouleta utakuja kwa cost, kwa sababu wachezaji wanaongea na wachezaji wanaona kabisa kile ambacho wenzao wanafanyiwa. Unafikiri baadaye itafikia kipindi kuna wachezaji wa ukanda wa Zambia watatamani tena kuja Simba?
No.
No, kwa kile ambacho tayari umeshawafanyia wengine. Kuna wachezaji kutoka Nigeria, unafikiri wataweza kuja Simba? No, kwa sababu tayari wana mfano hai kile ambacho kimeendelea kwa hao wachezaji. Kwa hiyo hizi scenarios ambazo wanazitengeneza, hizi drama ambazo wanazitengeneza viongozi wa Simba, waache uswahili, kwa sababu utakuja kuwa cost kipindi ambacho sasa utahitaji wachezaji waje kutumikia. Wachezaji hawatakuwa tena na uwezo wa kuja kutokana na huu uswahili ambao mnaanza kuutengeneza hivi sasa.
Yeah, exactly.
Kuna kitu ambacho nilikizungumza pia hata siku za nyuma, nikasema inawezekana Simba pia ilikuwa ni sehemu ya kutuaminisha Mkude kaisha, Mkude hafai. Kwa sababu gani? Kwa kinachoendelea hichi ndo kile kile kwa upande wa Mkude, kwamba watu watashindwa kukufukuza moja kwa moja kwa sababu kwamba tayari ushatengeneza imani kwa upande wa mashabiki. Kutakuwa kuna kauli gani ya watu kuja kukutoa bila pasipo kwa kuna sababu maalum. Wakati Cristiano Ronaldo anaondoka Real Madrid, huwa kumekuwa kuna utaratibu kwamba rais wa klabu ndo anaenda mbele ya waandishi wa habari, anaenda kutangaza kwamba fulani hatutokuwa naye kwa ajili ya msimu ujao. Lakini Perez mwenyewe alishindwa, akamwomba Ronaldo kwamba nenda kaongea na waandishi wa habari kwamba hautakuwa sehemu ya kikosi cha Real Madrid kwa upande wa msimu ujao, kwa sababu alikuwa anajua kipi ambacho mashabiki wataanza kumwataki kwamba kuna sababu gani ambayo imesababisha Ronaldo asiwe sehemu ya kikosi kwa upande wa msimu ujao.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kwa Mkude alichokifanya, walienda kusajili watu ambao watakuwa kuwa katika eneo lake, umeelewa?
Alimtafutia replacement kwanza
Replacement yeye pia akiwepo, lakini alichokifanya ni kwamba kuto kumpa nafasi ya kufanyaje, ya kucheza, ili mwisho wa siku kwamba hata kama atakapoondoka watakuwa tayari wameshapunguza yale makali kwa upande wa mashabiki.
ya kucheza.
Nadhani
Yeah, yani mashabiki wawe na picture kwamba Mkude tulikuwa tumuhitaji kwenye kikosi.
ya kaondoka, lakini pia tulikuwa tumuhitaji na uwezo pia ulikuwa umefanyaje, umeisha kwa asilimia kubwa.
Umepungua.
Lakini kitu ambacho nachokiona kwa upande wa viongozi wa Simba, wengi wao si watu wa mpira. Yaani kwenye swala la biashara ndani wamekuwa wakifanya vizuri sana, ila katika engo kwamba wamekaa kabisa kwamba ni viongozi wa mpira bado limekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kama haya mambo au majukumu watamwachia kocha Robertinho kwa 100%, kuna possibility akafanya vizuri na hichi kikosi, lakini
Okay.
Lakini
kama bado ataendelea kuwepo wao, hata
Sawa. Sawa.
yeah,
Robertinho
Sawa.
just pia na
akamaliza msimu.
Ayubu.
question kitu kimoja. Hata makocha wanaokuja wao ndio ambao wanafanya kazi na wachezaji. Kocha ukiwa unajiamini kwenye utendaji wako wa kazi, unaamini kwenye zile CV zako, wewe ni kocha wa aina gani, na ukaishi kwenye msimamo wako, huwezi kupangiwa majukumu. Hata makocha ambao wanakuja ni makocha ambao njaa, hawana uhakika wa maisha yao. That's why wanaweza kukubali kupangiwa kikosi. Kwa kocha mwenye akili timamu na msimamo, huwezi kiongozi ambaye yeye hajui ABC za mpira, hajui ethics za mpira, hajui mazoezi yanafanyikaje, wachezaji wanataka uende akukupangia kwamba fulani asicheze, wakati wewe ndio unajua huyu fulani akicheza atanipa matokeo yaliyo chanya.
Okay. Okay. Basi sawa, gazeti la Mwanaspoti limeandika leo hii kelele zenu mwisho Novemba. Eh? Kelele zenu mwisho Novemba. Hii ni kutokana na ratiba ambayo imetangazwa jana na bodi ya ligi kwa michezo 30 ya kwanza ambacho kinaenda kupigika mwisho Novemba.
Mwisho after tarehe 5.
Bwana we.
Novemba mbali sana, wiki
Novemba sio mbali we.
Yaani hizo kelele nyingi.
Hapa katikati hapa.
ni wiki tu. Yaani nakwambia kitu kimoja Ayubu.
Hii inaweza isiwe na uzito mkubwa kule kwenye kukandana
Ayubu nisikilize. Wakati kabla hatujaanza kipindi tulikuwa tunazungumzia issue ya gate collection, si ndio? Ya Super League, sawa? Kitu ambacho walichokifanya pia bodi ya ligi ni kutengeneza pia mapato, kwa sababu kwa asilimia kubwa mapato ya ngao ya jamii huwa hayahusiani na klabu.
yanahusiana na bodi ya ligi. Kwa hiyo bodi ya ligi wamekaa, wamekuja kwa arrange kitu kimoja ili tupige hela tutengeneze biashara. Na hii biashara tunaitengeneza vipi? Tukisema hizi mechi zichezeke Benjamin Mkapa, watu hawatofurika, sawa? Kwa sababu watu wanaojaza viwanja kwa asilimia kubwa ni watu wa mikoani. Kwa wakaona hii mechi tuipeleke wapi? Tuipeleke Tanga. Tanga kuna ulazima kila mechi uwanja wa Mkwakwani ukafanyaje? Ukajaa. Na ndio maana kwa sababu vuta picha hii ratiba imetengenezwa vipi mpaka Yanga na Azam wakutane, Simba na Singida wafanyaje?
Kwa wamalizane kwanza.
Wakutane. Kwa hiyo hii tu imekaa imepangwa. Tukimweka Yanga na Azam
Hapa mmoja wao anaweza akaenda mkubwa
mmoja wapo lazima ataondoka na uwanja utajaa. Simba na Singida mmoja wapo ataondoka na uwanja utajaa. Alafu naenda kupiga hela kwa mara mwisho FA.
Lakini FA, lakini kwenye FA uwanja ukujaa.
Kwa sababu
kwenye finali. Wao unajua kwa nini? Kwamba it's obvious. Simba, I mean Yanga Azam.
shughuli kwa ishaisha.
Yanga Azam possibly. Yaani wao kwenye kichwa chao Yanga anaenda finali.
Yeah.
Simba Singida kichwani kwao Simba anaenda finali.
Simba anaenda.
Yaani sehemu yoyote panapokuwa na Simba na Yanga, hata kama Uswahilini mashabiki wakikipiga tu Simba na Yanga huwa kinanyaza.
Okay. Basi sawa, lakini hapa pia wametuwekea ratiba ya mechi tatu za kwanza za Simba, lakini wameweka pia na mechi tatu za kwanza za Yanga. Simba mechi ya kwanza kabisa wanaenda kukutana na Mtibwa na hiyo ndio itakuwa ufunguzi.
Yeah.
Itapigika pale Manungu ikiwa ni Agosti 17, lakini baada ya hapo Simba wanaenda na Dodoma, ikiwa ni uwanja wa Uhuru Agosti 29, alafu baada ya hapo watakuwa na Coastal, itapangwa tarehe lakini itakuwa ni uwanja wa Uhuru. Mechi tatu za Yanga za kwanza itakuwa ni KMC, Yanga dhidi ya KMC ikiwa ni Agosti 23 ikiwa ni uwanja wa Chamazi. Baada ya hapo atakuwa na JKT ikiwa ni Agosti 29 uwanja wa Chamazi pia, na baada ya hapo watachezana na Namungo ambapo hii tarehe itapangwa lakini pia ikichezwa uwanja wa Chamazi. Hizi ndio mechi tatu.
Kwa Yanga na mechi tatu nyumbani.
Mbona kama zote wanaanza nyumbani?
Yeah. Yanga wanacheza zote Chamazi.
Simba mechi ya kwanza anatoka
No, hapo itakuwa ni mechi moja ambayo watacheza nyumbani, JKT.
Yeah.
JKT nafikiri wataitumia uwanja wa Chamazi.
JKT, yani mechi za Yanga zote ni Chamazi.
Chamazi. Simba anatoka mechi ya kwanza.
Asikia inawezekana hata JKT naye akaiopt kutumia Chamazi kwenye mechi zile ambazo ni kubwa. Kuna kipindi tulikuwa tunaona anatumia hata uwanja wa Uhuru.
Okay.
Sasa JKT anza kaipeleka mechi Chamazi kweli?
Kwa nini asipeleke?
Basi sawa, lakini kwa takwimu Shemalon ni balaa.
Mapato.
Kwa takwimu Shemalon ni balaa, imeandikwa hapo kwenye gazeti hili. Lakini Gamondi anasema tuko kamili, afichua siri ya habari utapata katika ukurasa wa pili. Sport Extra leo hii limeandika Robertinho asuka bomu Simba, akichambua kiufundi kikosi chake cha ushindi, amtaja Chama, aikoleza combination ya Onana na Ngoma. Combination ya Onana na Ngoma, aikoleza. Pigia mstari neno aikoleza.
Mara pap Chama hayupo Tanga. Alafu waliokuwepo wakawaka.
Sema kuna kitu kimoja.
Onana akawaka, akafanya mambo makubwa. Simba wamebeba ndoo bila Chama.
Uko mbali sana. Vuta picha tu kwa nani? Kibudenis, si ndio? Akiendeleza umoto. Je, mnaweza vipi viongozi kumshawishi kocha kwamba Kibu akae benchi, Miquissone aendelee kucheza?
Asicheze.
Hapo napo pia kuna tatizo. Umeelewa? Jana Singida wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Coast na wamefungwa goli 1-0.
Wamekandwa.
Na nadhani bado unajua timu zote ukiangalia hata Simba nao wamecheza wameshinda goli 2, lakini unaona kwa uwezo mmoja mmoja wa mchezaji, lakini timu kama timu bado kocha ana wakati mgumu sana wa kwenda kutengeneza muunganiko.
Yeah.
Kipindi Nabi anaingia Yanga aliomba siku 90 kwa ajili ya kutengeneza muunganiko na uliweza ukamfanikisha kuwa bora na akachukua ubingwa pasipo kuweza kupoteza hata mchezo mmoja. Kwa hiyo Simba amesajili vizuri msimu huu, lakini kitu kikubwa zaidi kwenye mpira ambacho tunapaswa kukiheshimu ni mwalimu kuweza kupewa muda kwa ajili ya kwenda kutengeneza zaidi muunganiko ambao utakao kuwa bora.
Yeah. Okay. Sport Extra kaandika Konkoni ya mkosha Gamondi Yanga, lakini Yanga wanasema kwa mziki huu wapinzani wajiandae. Onana naye anasema nitafunga sana tu. Nitafunga sana tu. Hao ni maneno ya Onana ndio ambaye anatutamatishia kwenye gia yetu ya kwanza leo hii. Wakati huo basi sisi tunaenda kuipull gia yetu nambari 2.
Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, tunaipolgia nambari 2 tukiangalia ambayo inaendelea barani Ulaya, tukiangalia pia iliandikwa kwenye kurasa za magazeti, kurasa za nyuma, gazeti la Mwanaspoti pamoja na Sport Extra. Ulaya leo kuna nini huko? Mwanaspoti ameandika ndo hivyo.
Hivi.
Ndo hivyo. Wamesema euro milioni 64 ni dili ama na kiasi ambacho Manchester United imetoa kumsajili Rasmus Højlund kutoka Atalanta kwa mkataba wa miaka 5. Ndivyo ambavyo imetoa. Jana niliona taarifa moja aliweka Fabrizio amesema West Ham wamepeleka ofa Manchester United ya kumchukua Harry Maguire pamoja na nani? Na nani?
Scott
McTominay.
McTominay.
Kwa euro milioni 60 wote wawili.
Kwa pamoja milioni 60.
Wachukue tu.
Sidhani kama United wanaweza kukubali biashara hiyo.
Wachukue tu.
Maguire alimchukua kwa paundi milioni ngapi?
Tatizo inapokuja sehemu moja. Maguire umri wake kwanza.
Kadropo.
Sasa hivi ana 30.
Yeah.
29 30.
Yeah.
Kwa mchezaji kama huyo huwezi kuendelea kumng'ang'ania ukachukue pesa nyingi. Lakini pia form yake, ndio maana hakuna suitors wengine ambao wanamtaka Maguire. Kwa kama mtu amekuja na 30 kwa mchezaji ambaye hana nafasi kwenye kikosi chako cha kwanza, why not? Chukua 30, chukua 30, nenda Amerika Kusini, katafute watu wa kazi.
Kwa nini waendelee kumng'ang'ania?
Kwa hiyo United walichokifanya kama vile Simba kwa Mkude. Kwanza Maguire wamemsajilia watu, alafu mwisho wa siku kwanza wanaenda kumtoa nahodha. Kwa hiyo cha kwanza wamemnyima nguvu, kwa sababu ujue nahodha anakuwa ni part ya wachezaji.
Bwana we. Yaani utamchezesha
Yaani anapotoka kocha ina maana anakuja nahodha. Ina maana matatizo yote ya wachezaji, mtu ambaye anatakiwa kwenda kuyawasilisha kwenye ngazi ya juu ni nahodha wa klabu.
na
Kwa hiyo kitendo cha kumvua nahodha ni tayari kwamba mmeshampunguza nguvu, na ndio maana sasa hivi unaona kwamba muda wote pia United wanaweza wakamuuza Harry Maguire.
umempunguza nguvu tayari.
Lakini umesoma taarifa ya usajili wa mshambuliaji mpya wa Manchester United.
Haaland.
Inabidi hata na vilabu vyetu nao tubadilike. Tayari United wameshamsajili, mkataba wa miaka 5 na mchee wote umeisha. Yaani hakuna kwamba nakulipa nusu nusu mpaka mkataba ufanyaje umalizike.
Yao wamemaliza shughuli.
Wenzetu wapo kwenye biashara ya mpira, kwa sababu huyu bwana mdogo anaweza akaperform misimu mitatu, ikaja ofa nzuri, United wakawa tayari kumuuza pia kwa gharama kubwa ambayo wapo nayo, kwa sababu sisi tunawasajili wachezaji kwa miaka miwili, unamlipa mkataba mmoja wa mwaka mmoja, afu baada ya hapo ukishaisha unamrefushia tena ule ule mkataba mwingine unaofuata. Kwa hiyo unakuta biashara hizi ikafanyika.
Yeah, kweli. Sport Extra wameandika Haaland aweka rekodi mbovu. Haaland aweka rekodi mbovu.
Kwenye mechi dhidi ya Arsenal aligusa mpira mara 13 tu
Yeah.
Du.
Pasipokuwa na shoot on target.
mpaka anatolewa. Kwa hiyo alikuwa anazurura tu mle.
I said. Yaani alikuwa
Hawa ni aina ya washambuliaji kama kina John Raphael Bocco ambao kwa dunia sasa hivi aina ya makocha wengi hawahitaji washambuliaji wengi ambao wenye kusimama. Lakini mimi nakaa kwa sababu unajua Pep naye kuna muda anaenda anabadilika. Guardiola alikuwa sio muumini sana wa mabeki, umeelewa? Akiwa Spain alikuwa na muumini sana wa viungo, lakini baada ya kuja Uingereza nikamwona amebadilika, amekuwa ni muumini ambaye hata ukimwambia kuna beki ambaye anauzwa paundi milioni 200 yuko radhi kumnunua kwa sababu ya aina ya mpira ambao tupo nao kwa sasa hivi.
Ambadilika.
Lakini Guardiola alikuwa inaaminika sio muumini sana wa washambuliaji, alikuwa anaamini kupitia viungo na mawinga ambao wengi wanakuwa wazuri. Na hata baada ya kwenda Bayern Munich alishawahi kumkataa Robert Lewandowski. Kuna mechi moja ambayo Bayern hali tete, Lewandowski anaingia dakika 55 anaenda kufunga goli 5 kama unaikumbuka. Baada hapo uongozi kabidi wamuite, wamwambie bwana, sisi timu yetu inaongozwa kupitia mshambuliaji namba 9. Kwa hiyo hata alipokuja Man City, jambo la kwanza alianza kumkataa Kun Aguero. Akasema mimi sitaki aina ya washambuliaji kama hawa. Nataka mshambuliaji ambaye anacheza awe kaliban kama ya Roberto Firmino ama Jesus Gabrieli. Ndio huyo ambaye alienda kanda akasajiliwa. Sasa kutoka kwa Gabriel Jesus mpaka kwa Erling Haaland, mshambuliaji ambaye muda wote ni mzuri, unapompa pasi afunge, lakini timu inapokabwa huwezi kuona ubora wake. Ilinishangaa sana.
Sawa, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii, tukimaliza tukiwa sambamba kabisa na PMBet ambao anakuletea promotion ya Royal Win. Kwa wale ambao wanacheza michezo ya kasino, huu ndo wakati wako sasa wewe kuamua tu kuondoka na magari kama yote Nissan Dualis, Toyota AC pamoja na simu. Ndizo zawadi ambazo zinatolewa kwenye promotion ya Royal Win kwa shilingi 500 tu. Spin moja utakaofanya kwa shilingi 500, basi unaingia moja kwa moja kwenye draw ya kushindania hizi zawadi. Unavyocheza mara nyingi zaidi ndivyo unavyojiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda. Mimi naitwa Justa Julius, napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius. Ayubu Mgando.
Mgando_JR, kunako Instagram pamoja na Threads, alafu Facebook Ayubu Mgando.
Okay.
Instagram ni Juma_Shabani95. Nasikia sasa hivi kwenye kasino unashinda sana kule.
Kule? Ni kawaida tu.
Nadhani likizo yako nataka kuiwekeza uende Misri.
Ni kawaida tu.
Sema hatukushauri uende Misri kule. Au sio?
Sasa inategemea,
Amwacha aende. Mtoto akililia wembe.
nataka nikazione zile nini zile pyramids.
Pyramid.
Yeah.
Mtoto akililia wembe.
Asia tumshauri aende kule.
Mtoto akililia wembe.
Unampa anachezea.
Naenda vizuri.
Mwache akauchezee.
Sawa, sisi tutakutana tena kesho hapa kwa ajili ya kuzungumza zile gia nyingine za kimichezo. Ciao.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.